Selous TV, tupo pamoja.
Tuko hapa katika ukumbi huu wa Bomba Mbili ambako viongozi mbalimbali wakiwemo wadau wa masuala ya madini ya makaa ya mawe katika mkoa wa Ruvuma, na ni mkutano ambao umekusanisha watu kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mtwara, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Ruvuma. Mengi ambayo yamezungumzwa hapa, ambako mgeni wa heshima ni waziri mwenye dhamana kushughulikia madini Tanzania, Daktari Doto Biteko. Amewahimiza wachimbaji ama wanaojishughulisha na shughuli za madini ya makaa ya mawe kuwa na ushirikiano, kuunda vikundi vyao na kufanya kazi kwa umoja. Lakini pia ameupongeza mkoa wa Ruvuma kwa shughuli ambazo wanazifanya za uzalishaji, na ametaja kwa kiasi ambavyo wamekuwa wakipambana kuchapa kazi, na amemtaja pia mkuu wa mkoa Kanali Laban Elias Thomas kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shughuli hizi zinakwenda pakubwa kwa sababu zinachangia kwenye uzalishaji ama kwenye uchumi wa taifa. Lakini mengine ambayo amezungumza Waziri Doto Biteko, amehimiza kwamba kwenye yale maeneo ambayo wale waliopewa pengine wanayakalia hawajaendeleza, kwa hiyo wanyang'anywe mara moja, na ametoa muda wa miezi 3 kuanzia leo kuhakikisha kwamba wamekabidhiwa watu wengine ambao wataendeleza, na hasa kwa shughuli hizi za uchimbaji wa madini ya makaa ya mawe.
Kwamba yako maeneo yaliyokaliwa na watu bila kuendelezwa, tena mengine hayana hata taarifa yoyote kwenye Tume ya Madini wala GST juu ya uwepo wa wamiliki wa leseni hiyo. Naomba nichukue jukwaa hili kuielekeza Tume ya Madini kuanzia leo, ndani ya kipindi cha miezi mitatu, maeneo yote ambayo hayajaendelezwa yafanyiwe uchambuzi wa kina, yafutwe na wapewe watu ambao wako tayari kuwekeza. Na naomba nieleze kwamba ule utaratibu wa Tume ya Madini kufuta na kutoa, natamani muwashirikishe na serikali za mitaa, kwa sababu wao wanatembelewa na watu wengi wakati wa kuyagawa upya. Hii itatusaidia kuwapata watu ambao watatuongezea uzalishaji, lakini muhimu zaidi tutengeneze ajira kwa ajili ya Watanzania.
Sisi madini haya hatujayatumia kikamilifu, tumechelewa kuyachimba. Kwa hiyo window ya kuyatumia madini haya ulimwengu umekubaliana ikifika mwaka 2050 matumizi ya madini ya namna hii yakome. Kwa hiyo tuna kipindi kifupi sana cha kuhakikisha tunaitumia rasilimali hii tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kamati hatutamuonea haya yoyote atakayekwamisha nchi yetu kuyatumia madini haya katika kipindi kifupi kijacho.
2022 mkoa ulikuwa umekusanya kiasi cha shilingi bilioni 21 milioni 588,704,174 na senti 46, ambayo hii, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa sawa na asilimia 179 ya lile lengo ambalo mkoa ulikuwa umepangiwa. Ila katika mwaka wa fedha 22/23 ambao ndio huu tulionao, Mheshimiwa Waziri, nayo furaha kukuambia kwamba mkoa wa Ruvuma tumepangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 17 milioni 110 laki saba laki saba no laki tatu hamsini na tano mia nne sitini na nane na senti 70 hadi kufikia siku ya Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu, mkoa wa Ruvuma umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 15 hadi sasa, bilioni 15 milioni 185 laki saba sabini na nne elfu kumi na tatu na senti 92, hii ikiwa sawa na asilimia 88.72 ya lengo ambalo tumepangiwa. Kwa hiyo tuna uhakika kabla hatujafika mwisho wa mwaka wa fedha tutakuwa tumekusanya zaidi ya hapo.
Tunajua manufaa makubwa sasa, hasa unapoona wananchi wanapata ajira kupitia swala la sekta hii ya makaa ya mawe. Tuna wananchi wengine Tumenufaika sana hasa kwenye ajira za muda na ajira za kudumu. Wako wananchi wako migodini kule wanatekeleza majukumu yao, lakini uwepo wa wachimbaji hawa umeongeza hizo ajira, na sasa hivi jamii inabadilika na inaondoka katika hali ya duni ya kimaskini na sasa wanaenda katika hali ya kimaendeleo.
Na hadi wakati huu mengi yanajadiliwa, lakini pia ikiwemo na kutatua changamoto ambazo zina wakabili wafanya biashara hawa wakiwemo wanaojishughulisha kwenye uzalishaji, lakini pia uchimbaji na shughuli zingine. Kutoka hapa katika ukumbi huu wa Bomba Mbili, mimi ni Stella Ngenje wa Selous TV.